Na baadhi ya wabunge kutoka eneo la North Rift wametilia shaka ufanisi wa operesheni ya usalama inayoendelea katika eneo hilo. Wabunge hao kutoka kaunti za Samburu, Pokot Magharibi na Baringo waliofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu utawala na usalama walisema hali katika maeneo hayo imedorora kutokana na kero la jadi la wizi wa mifugo hadi dhulma zinazolenga kuwafurusha watu. Wabunge hao sasa wanapendekeza kuwe na operesheni ya kijeshi ili kuzipokonya silaha jamii katika maeneo hayo.
Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu utawala na usalama iliwaalika wabunge kutoka kaunti za Samburu, Pokot Magharibi na Baringo kujadili mbinu zinazohitajika kukomesha ujangili katika eneo la North Rift ili kurejesha amani. Mbunge wa Samburu Kaskazini Eli Letipila aliambia kamati hiyo kwamba takriban shule tatu zimefungwa huku wakazi wakitoroka makwao katika eneo bunge lake kufuatia uvamizi wa majangili.
There was an additional NPR group which were given, which were actually assigned to that specific area, around 50 NPR. But I'm sorry to say the IG has sat on those names. The names were approved, everything was approved, but the IG has sat on those names here.
Wabunge hao wameitaka serikali kutekeleza operesheni ya kuzipokonya silaha jamii zote kwenye maeneo hayo.
Among the names of these people who have been killed are around 4 NPRs, and their guns have been taken by those guys. So those are government guns which are now in the hands of the bandits.
Usemi uliungwa mkono na mbunge wa Sigor Peter Lokachapong na mwenzake wa Baringo Kusini Charles Kamuren.
I think government must do their part. So we already know some of these people, and sometimes they now threaten, because if the government has not picked them, they now go on threatening people.
When there is a raid, mostly the head of that camp, security camp, is on leave or off. Why is it happening that time?
Kwa mujibu wa Kamuren, wakazi kutoka takriban maeneo 7 ya kilimo cha unyunyuziaji mashamba maji wameachwa bila makao na kusababisha tatizo la kibinadamu eneo hilo.
Government is aware of what is going on. And that is why they are using the word culture. It's no longer issues of culture. This is a business, and it's expanding their land, and it's a total business.
Wabunge hao pia wamelalamika kuhusu idadi ndogo ya polisi wa akiba walioko katika maeneo ambao hawafadhiliwi vilivyo. Wameitaka serikali kuwapeleka wanajeshi katika eneo hilo kujenga barabara na kuchimba mabwawa ili kutatua migogoro kuhusu maji.
And the current contention and conflict among the pastoralists is the community that is moving, it is moving with the boundary.
Pia waliitaka serikali kuunga mkono juhudi za maridhiano zinazoendelea.